Wewe ndio umevuruga amani ya Tanzania na utulivu kuliko marais wote walichowahi kupita kwenye nchi yetu. Katika marais wote wewe ndio bogus ambao umekuja kuvuruga amani ya nchi yetu ya Tanzania. Na unajua kwa nini umekuja kuvuruga hii amani? Tunachosema kama wananchi, hatukutaki. Kwa nini unalazimisha maji kupanda mlima? Ulishaona wapi? Wananchi 99.9 hatukutaki. Hakuna mtu anayekutaka. Na nani amekupitisha ugombea urais? Wananchi mtaani hakuna anayekutaka. Cha kufanya kwa vile umekuja kubomoa amani ya nchi yetu, unatakiwa ujiuzuru, utoke haraka sana, kwa sababu hata huo urais wenyewe umeupata baada ya kumuua rais wetu John Pombe Magufuli. Baada ya wewe kumuua wewe na Jakaya, ukaja ukajitundika urais. Sasa leo nataka tena tung'ang'anize uwe rais kivipi? Wewe ulishika ile sehemu ambapo Rais Magufuli alikuwa amefikia ya miaka 5 mkamuua. Ilikuwa imebakia miaka 5, miaka 5 imeisha, ilikuwa uondoke ung'atuke. Chagueni, sisi wananchi tuchague mtu mwingine ambaye anaweza kutaka kuja kutuongoza. Lakini sio wewe Samia. Unaposimama, nilipokuja kuomba ridhaa yangu, uliomba ridhaa kwa nani? Hujawahi kuomba ridhaa kwa mtu yoyote. Umepata urais baada ya kumuua Magufuli, ndio umepata urais. Sasa hivi ndio unaomba ridhaa. Sisi ridhaa yako hatuitaki. Ili unatakiwa ulisikie. Hatuitaki na hatutaki hata kukusikia. Hakuna chenye umefanya chochote cha miaka 5. Hiyo JR alianzisha Magufuli. Ile yote mambo ya Mikumi alianzisha Magufuli, mambo ya wanyama nini tutafanya nini kwa ajili ya wanyama alianzisha Magufuli. Wewe umekuja tu ulikuta kila kitu umeshatafuniwa, umefika tu na meza. Na ukiangalia kwa muda wako hakuna ulichofanya zaidi ya kuingiza taifa letu kwenye hasara kubwa na madeni, na kuingiza watoto wako na mabwana zako akina Kikwete. Salima hawezi kusimama mbele za watu anasema unajua Samia sijui anafanyaje na bwana yake huko. Mnagombania mwanaume ambaye ni Kikwete. Virusi vimewapanda shetani. Hatukutaki, hatuwataki. Wote CCM hatuwataki. Ninaomba wananchi mwanze kuwa mnakiwasha kwenye mikutano huko. Macho yao halali yenu kila siku nawaambia kenge ni. Hawa kenge weusi kabisa. Fuck you.